Unapokuwa katika majira na nyakati, kitu cha msingi ilikuwa ni kile kuona kilicho katika yale majira, kuona. Na hapa lengo langu ni kuona zile siri. Nimewaonyesha hapa jinsi ambavyo mtu alitokea siku ya sita, ni majira na nyakati. Na bahati nzuri namba ni zile zile, namba ibadilika, ni zile zile, inaenda inarudi, inaenda inarudi. Sasa mimi lengo langu linakuwa ni kutaka mtu aone katika yale majira na nini na nyakati. Hiyo ndio inayokuwa lengo langu kubwa. Na Mungu hufanikisha jambo katika majira na nini na nyakati, ndipo Mungu anapofanikisha mambo.
Na nyakati.
Kwa hiyo Mungu akishafanikisha lile jambo, inatakiwa sasa mtu asimamie lile neno na asimamie yale majira na asimamie lile neno. Twende tuangalie matokeo mengine yanayosimama katika majira na nini na nyakati.
Na nyakati.
Sasa hebu soma Wakorinto wa kwanza 2:12
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 nasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
tupate kujua tuliokirimia na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hivi vitu viko kwenye majira na nini na nyakati.
Na nyakati.
Umekirimiwa lini? Jibu linakuwa ni siku ya ngapi? Siku ya sita.
Ya sita.
Kwa lugha nyingine ni nini? Ile siku ya sita, wakati Mungu anasema tukabidhiwe 1, 2, 3, ina maana ni siku ya kukabidhiwa ukuu wako. Ndio maana unaona Mungu aliumba vitu vyote, lakini siku ya sita akamuumba mtu wa kuvitawala na kuvimiliki. Kwa hiyo namba sita ndiyo inabeba ukuu wako. Ukitaka kujua katika neno utasoma katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 2.
Marko 9 mstari wa 2 nasema, hata baada ya siku ya sita, hata baada ya siku sita, Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani peke yao, akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno.
Inasemaje? Siku ya ngapi? Ndiyo. Ni siku ya ngapi?
Ya sita.
Aliwachukua nani?
Aliwachukua Petro, Yakobo na Yohana watatu
Wanafunzi wangapi? Watatu. Akapanda nao wapi?
mlimani.
Unaona nini hapo? Wanafunzi walikuwa 12, lakini maandalizi yamefanyika kwa siku sita. Anapanda nao mlimani. Maana yake ni nini? Mlimani ni mahala pa wakuu. Sio kila mtu anaweza kwenda mlimani, maana ni mahala unafika mahala ambapo wengine hawawezi kufika. Ndio maana unaona siku ya sita Yesu anaenda na watu watatu tu ndo anafika pale. Na walipokuwa pale, angalia kilichotokea. Anatokea Musa pamoja na nani? Na Elia. Wanang'aa. What does this mean? Glory, utukufu. Siku ya sita anapanda mlimani, na maana anawainua. Kwa hiyo sita imebeba ukuu, ni majira ya ukuu. Kwa nini hawakupanda wote 12? Alipanda na watatu na wakauona utukufu. Kwa hiyo sita inabeba utukufu. Lakini pia nenda katika nabii Ezekiel 46 mstari wa 4.
Ezekieli 46 mstari wa 4 inasema, nayo sadaka ya kuteketezwa ambayo mkuu atamtolea Bwana siku ya Sabato.
Anasemaje? Ambayo nani atatoa?
Mkuu
Mkuu, sio watu wote. Ambaye mkuu atamtolea Bwana. Usijifananishe na mtu, wewe angalia majira yako, endea ukuu wako. Ni kitu gani? Soma hapo.
ambayo mkuu atamtolea Bwana siku ya Sabato itakuwa wanakondoo 6 wakamilifu,
Angalia, anasema wanakondoo sita ndio wanaanza. Unaposema wanakondoo, hawa ni kondoo wa jike sita, maana yake wanaozaa, productive, wazaaji. Kwa hiyo wale kondoo wanaozaa wawe sita, sababu ndio namba ya ukuu. Mkuu anamtolea Bwana, lakini kondoo wanaozaa wawe sita. Endelea.
na kondoo mume mkamilifu.
Kondoo mume mkamilifu anakamilisha siku ya saba, siku ya starehe, siku ya kupumzika. Maana umeshayataabikia mambo, umeshayapokea siku ya sita. Huyu anakamilisha. Endelea.
Mstari wa 5. Na sadaka ya unga itakuwa efa 1 kwa kondoo mume.
Soma mstari wa 6.
Na siku ya mwezi mpya itakuwa ni ng'ombe mume mchanga mkamilifu na wanakondoo 6.
Wanakondoo wangapi?
6.
Wanakondoo wangapi?
6.
Sita. Wanakondoo sita.
6.
Unaona nini hapo?
Kwa hiyo sita imebeba ukuu, na ndiyo maana pale nimesema utimilifu, ndiyo majira ambayo Mungu alitimiliza agano lake na nani? Na Nuhu. Ni sita, imekaa kwenye sita. Soma Mwanzo 7:11.
Mwanzo 7:11 inasema, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu zilivujika kwa nguvu.
Inasemaje? Mwaka wa ngapi?
Wa 600.
Wa 600. Mungu alichoahidi aliukamilisha mwaka wa ngapi? Wa 600. Nenda kaangalia wakati Nuhu anazaliwa, baba yake Lameki akasema huyu ndiye atakaye kutukomboa nyakati za hatari. Mungu anamtabiria, lakini imekuja kutimia mwaka wa 600.
600.
Ukuu wako nacheza na sita. Sadaka ya mkuu ni kondoo sita na moja kukamilisha. Kwa hiyo sita imebeba mambo makubwa kwa mwanadamu. Sita. Kwa hiyo unapotaka kujifunza, unapotaka kwenda mahala, unapotaka kuona mambo yako, zingatia majira, zingatia neno, mpende Roho, kila kitu kitafanikiwa.